Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Ghazali. Leo ni siku nyingine tena, katika wakati mwingine tena nakuletea kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Ni kipindi ambacho bila shaka kimekuwa kinawazindua watu sana kutokana na tawi hili la Katoliki Uwahabi, kwa mambo namna ambavyo yanavyokwenda jamii, namna inavyokwenda harakati za kiwahabi zinavyokwenda katika jamii, hali ambayo inahatarisha utulivu na amani. Hivyo basi heshima, nidhamu mitaani imepotea kutokana na genge hili la kiwahabi. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kung'ana naye muda mfupi kutoka sasa, na kisha tutakujuza kunako kipindi hichi ambacho bila shaka wewe mwenyewe utafurahia kwa mazuri yako ndani yake na yanakuja, bila shaka utanufaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na haswa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Bila shaka unaona sasa mambo yanakwenda kuwa ni mazuri kabisa baada ya kutazama vipindi mbalimbali, tukatazama namna ambavyo Wahabi wanavyotumia nguvu kubwa kuweza kupromoti uwahabi wao, lakini pia na jamii ilivyoweza kukumbwa na kuzongwa na genge hili na kundi hili la kiwahabi, kundi ambalo limekuwa linaleta shida, tafrani, yameleta mizozo katika jamii, lakini pia maelewano, heshima na adabu katika jamii zimeshuka sana. Chanzo kushuka kwake ni genge hili la kiwahabi, dini hili la kiwahabi au chama hili la kisiasa la kiwahabi, hali ambayo yote haya yameunganishwa katika genge hili la kiwahabi. Ukitaka chama la kisiasa unalipata ndani ya uwahabi, ukitaka dini jipya ndani ya uwahabi ndio lenyewe, lakini wao wanajifanya wanasibisha kwamba ndio Uislamu. Tunasema hapo hapana, Uislamu ni dini nyingine, lakini pia uwahabi ni dini nyingine, na kama ilivyo tutabainisha tu kwa namna ambavyo ilivyo, uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine. Tunaponasibisha kwamba huu ndio Uislamu wenyewe, tunakwambia ni hapana, hiyo ni dini yenu na si Uislamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tulitazama namna ambavyo historia inavyoweza kuelezwa, na bahati mbaya ndugu zetu ama Wahabi ama masarafi uchwara hawa wakapigwa chenga kwenye swala zima la historia.
Ya Allah.
Sasa tunataka tufahamu, je, wapi ambapo walipopotezwa kabisa, wakapotea wakachakaa kiasi ambacho kushindwa kujua historia yao na hata kushindwa kujua pia wao wapo katika manhaji gani mpaka sasa.
Sahih. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka kama jinsi ambavyo unavyoona hapa mkononi mwangu ninayo nondo hii.
Naam. Naam.
Hiki ni kitabu kinachoitwa Alwahabiyatu Dinun Suudiyun Jadid.
Naam.
Kwa maana Uwahabi ni dini jipya la kiwasuudi katika hali za namna hiyo. Ni kweli kabisa, hawa mawahabi wamepotezwa katika historia, na baada ya kupotezwa katika historia basi wamejikuta ni watu ambao hawana sanadi.
Naam.
Yaani kwa kule kukosa sanadi sasa kunawapelekea kuwa ni watu wa mauzauza kila kukicha katika hali za namna hiyo.
Naam.
Kwa nini? Sikiliza maneno haya. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika wale ambao wanaoyaficha yale ambayo tuliyoyateremsha miongoni mwa ubainifu na wakauficha uongofu baada ya kuwa tayari umekwisha wabainikia, tena linnasi, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema tumekwisha ubainisha huo uongofu kwa watu, tena kupitia katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ulaika yal'anuhumullahu, hao ni watu ambao wana laana ya Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu anawalani.
Ya Mwenyezi. Naam.
Wayal'anuhumul la'inun, na wanawalani wenye kulani, kwa maana malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Maana yake lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka mwongozo na akakubainishieni mwongozo wenu namna mlivyo, alafu mkajifanya wenda wazimu, mkajifanya kufunika funika ule mwongozo, Allah anawalani lia mbali. Na wakishalaaniwa sasa, kila kitu wanajua wao, kila kitu wao ndio wapo sawa sawa, na wengine hawapo sawa.
Wa kufasaha. Sawa.
Ndio genge hili la Kiwahabi namna ambavyo tunavyoliona katika mazingira kama haya. Sikiliza mwana historia huyu anasema nini? Sikiliza maneno. Anasema la shaka anna lilwathiqati at-tarikhiyati wash-shahadati al-maktubati al-muwathaqa ahmiyatun kabiratun fi ma'rifatin wa kashfi al-haqiqati al-ghaibati au mughayyabati amdan.
Taib.
Anasema hakika hakuna shaka kabisa ya kwamba historia, yani umuhimu wa historia katika maisha ya mwanadamu na ushahidi wa historia ambao ulioandikwa katika nukuu mbalimbali, ahmiyatun kabiratun fi ma'rifatin wa kashfi alhaqiqati alghaibati au almughayyabati amdan. Bila shaka anasema ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, kwa maana historia ni kitu kilicho muhimu sana sana fi maarifati, katika kufahamu majambo au chimbuko la kitu fulani au jambo fulani au chimbuko lako. Yani lazima historia iseme uhalisia wa majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo wewe utakuwa umejitambua na utakuwa ni mtu ambaye mwenye ilmu kwa kujua uhalisia wa historia yako.
Historia yako.
Lau kama atakuja mtu akaivuruga ile historia yako, akaweka ya kwake, akaacha uhalisia wa ile historia yako, wewe ni mtu ambaye unafaa sana kuhurumiwa, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye hujulikani wewe ni mtu wa namna gani.
Hujulikani.
Yaani kama lilivyo genge la mawahabi, ni watu wa kuwahurumia, historia yao halisi hawaijui kabisa, na kadhalika.
Naam. Hawaijui.
Na hata ukiwajulisha watakwambia uongo huo.
Hawataki.
Yaani wanakuambia uongo, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haijui. Sasa kwa kuwa haijui kwake yeye, lugha nyepesi ni nini?
Ni uongo.
Uongo tu, katika hali za namna hiyo.
Uongo.
Kwa hiyo hawa jamaa ni kuwahurumia, kwa sababu ni watu mafakiri mno katika historia, hawajijui kabisa katika hali za namna hiyo.
Ni kuwahurumia.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Historia ndo ambayo inamfanya mtu kufahamu wa kashfi alhaqiqati alghaiba, na kuweka wazi uhakika wa yale mambo ambayo yaliyopita huko mwanzo, awil mughayabati amdan, au yale mambo ambayo yaliyopotezwa kwa makusudi.
Sudi.
Historia ndio ambayo inaweza kuweka vitu sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Wakadhalika fahiya tu'tabaru masdaran ilmiyan nazihan wa aidan tuaddu kashahidin ayani abjadiyi thabiti ma zala hayyan yanbidhu bilmalumati almudawwana ala safahatin. Akasema bwana mkubwa huyu wakadhalik, na vile vile historia namna ilivyo, fahiya tu'tabaru masdaran ilmiya, yani historia bila shaka ufahamika na kutambulika kwamba ndiyo chimbuko la ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ilmu.
Lau utamuona mtu hajui historia yake, maana yake mtu huyu hana ilmu, bali atakuwa mtu huyu ana mauzauza ya ilmu, kama jinsi ambavyo tunavyoliona genge hili la mawahabi, wallahi halijui historia yake, na kwa kuwa halijui historia yao, basi pale linapodai genge hili ya kwamba lina ilmu na maarifa, bila shaka linajua mauzauza ya ilmu na sio ilmu yenyewe katika hali za namna hii.
Ta ilmu. Ilmu. Zauza ya ilmu.
Kwa hiyo ukiona jitu alijui historia yake, mauzauza yake ni mengi sana, kama lilivyo genge hili la kiwahabi katika mazingira kama haya, kwa sababu hii ndio masdar ilmiyan, tena nazihan, ambayo kadhalika inaweza ikalitakasa yani kundi au mtu fulani kutokana na historia iliyoambatana au iliyojaa ilmu iliyo ndani ya historia hiyo, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alafu mengi. Hali ya aina yake.
Na hii historia namna ilivyo, tahmilu min al-afkari wal asrari wal haqaiqi al-kathira. Historia namna jinsi ilivyo inabeba fikra, yani kama mtu atapata historia yake iliyo halisi inabeba fikra zilizo salama, lakini kadhalika wal asrari, na inabeba siri zilizotokea katika wakati wa historia hiyo, wal haqaiqi al-kathira, lakini kadhalika inabeba uhalisia wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salam. Historia yenyewe yake
Sasa hili kundi la mawahabi halijui historia yake, na kwa kuwa halijui historia yake, maana yake uhalisia wa kundi lenyewe hawana wanachojua, na kwa kuwa hawana wanachojua uhalisia wa kundi lenyewe, kwa hali hii sasa inapelekea mawahabi katika mazingira haya kuwa ni watu wenye mauzauza ya ilmu.
hawalijui jua ilmu.
Hawana ilmu kamili, bali wana mauzauza ya ilmu katika mazingira kama haya.
Na hapo hapo katika mauzauza ilmu, wao ndio wanajiona kwamba wana ilmu, kitu ambacho kitazama na msingi mzima wa ilmu lazima ujulikane wewe umeanzia wapi, yani elimu yako imetokea kwa nani, ikaiwepa kufikia wewe, umetoka pale umekwenda wapi, umekwenda wapi, umekwenda wapi.
Naam, wanajua aywa. Sahih. Wapi? Sahih.
Hii sasa tunaita kwamba hii ndio sana hadi sasa ya
Sanadi hii lazima uwe na sanadi katika ilmu. Yani ukiona wewe una sanadi ambayo haifiki mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin, basi sanadi yako ina shida kidogo.
haina sallallahu alayhi wasallam
Maana yake wewe huna ilmu, bali una mauzauza ya ilmu.
ilmu
Na ukaona historia yako haiendi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, fahamu kabisa katika historia yako hiyo una mauzauza ya historia na wala siyo historia yenyewe katika hali za namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam ilmu historia yenyewe
Leo tazama mawahabi, waambie historia yenu, yani chimbuko lenu lilikuwaje mpaka sasa. Utaona uongo unaoambiwa kwamba chimbuko la uwahabi ni kuja Muhammad Abdul Wahabi, alikuja kukataza shirki na kurejesha tauhidi ambayo ilikuwa imepotea kabisa duniani.
shirki
Yanaingia akilini maneno haya.
haiwezekani.
Na hapa katika kipindi hichi tutakwenda kudhihirisha uoza na uongo wa namna hii ambao wamepandikizwa hawa mabwana wakapotezwa katika historia yao iliyo sahihi katika mazingira kama haya.
Historia
Watu ni maskini sana katika historia, ni kuwahurumia tu katika mazingira kama haya.
katika historia, naam. Na katika huu maskini wa kihistoria shekhe, unaweza ukaona kwamba namna ambavyo mawahabi hawa tena ambao wanaonekana na wanaojificha si kama sauti tu, hawa wahuni hawa, kwa namna ilivyo ni kwamba historia hawaijui, na hata ukiwa tayari kuelekeza historia yenu ndiyo hii, Wao wanasema sio hii, wanaangania ile waliopigwa changa la macho.
Naam.
Hii ni hatari sana Sheikh.
Sahihi kabisa, ndio ilivyo, kwa sababu hawa ni kawaida. Unajua kuna zile kawaid, zile kanuni za taghlifu dimaghi, kwa maana kufungwa akili.
Akili
Kuna kanuni sita za mawahabi ambazo za kufungwa akili. Sitazisema leo, tutazisema katika baadhi ya darasa zetu katika vipindi vyetu vya uwahabi mitandaoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mtandaoni.
Moja ni katika hizo njia. Sasa basi, katika hali ya namna hiyo, bwana mkubwa huyu mwana historia anasema wa hadha ashaddu ma yakhshahu ulaika almudallisun, na kuijua historia ya uwahabi iliyo sahihi kabisa ni kitu ambacho anakiogopa sana hawa wachafuzi wa historia ambao si wengine bali ni mawahabi katika hali za namna hiyo.
Mawahabi
Yani mawahabi historia yao ya kweli hawaijui kabisa, sio hawaitaki, hawaijui.
hawaitaki, Hawaijui kabisa.
Na kwa kuwa hawaijui, ukimwambia historia yako ya kweli ndio hii, atakwambia uongo huo.
Ni hii
Yani asichojua ni uongo.
uongo.
Ndio Wahabi jinsi alivyo siku zote katika mazingira kama haya. Yani hawa watu ni watu wa hovyo, sijawahi kuona katika hali za namna.
Allahu Akbar. Ni kuwahurumia
Ni watu wa kupiga vita akili zao wenyewe.
wenyewe.
Yani wako hivyo hawa kwa kupiga vita akili zao wenyewe, ni namba moja, wanaongoza duniani katika mazingira kama haya.
Akili zao wenyewe.
Kwa hiyo ni watu wa kuwahurumia.
Naam.
Na ndugu yangu, kama nawe upo katika genge hili la kiwahabi, hebu acha akili yako huru, zinduka, ondoka katika genge hilo. Ni hatari sana huko, hakuna la maana na wala hakuna haki inayopatikana katika genge la uwahabi zaidi ya kuwatoa watu katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam.
Rudi katika dini ya Allah ambayo, rudi katika dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Msiwe mnadanganyika na haya maneno kwamba sisi tupo katika, sisi ndio watu wa ahli sunna, ndio tumeshika sunna vizuri. Sunna ya nani? Sunna ya Muhammad Abdul Wahhabi?
Abdul Wahabi.
Sio sunna ya Mtume hiyo.
Naam.
Hiyo ni sunna ya Muhammad Abdul Wahabi katika hali za namna hiyo.
Na Abdul Wahabi.
Sasa usipokuwa makini, unaweza ukaingizwa katika sunna za Muhammad Abdul Wahabi, wewe ukahisi ya kwamba upo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Abdul Wahabi. Ndio sunna zenyewe sallallahu alayhi wasallam.
Lazima uwe makini sana katika masala kama haya. Kwa hiyo wanaogopa sana hawa mabwana wa utatu lususi at-tarikhi, lakini kadhalika na wale wezi wanaoiba historia.
Historia.
Yani hawa ni mabingwa wa kuiba historia. Tazama jinsi wanavyobunibuni na kutengeneza tengeneza historia, yani wakawadanganya watu wakakosa kujua, je, kilicho nyuma ya pazia ni kitu gani?
Kitu gani?
Hicho kitu wao hakuna. Wewe uliza historia yao, utaambiwa alikuja kupiga vita ushirikina, kulikuwa na ushirikina. Je, kabla ya hapo nyuma ya kidogo kulikuwa na nini?
Kulikuwa kuna nini?
Mbona hamsemi? Katika hali za namna kabla ya yeye, hapa nyuma kidogo kulikuwa na nini?
Kuwa na nini?
Mbona hamsemi?
Alafu sasa cha kujiuliza hapo hapo shekhe ni kwamba kabla ya kuja Abdul Wahabi kuja kupiga vita kusema kwamba anarudisha tauhidi upya, kwamba ilikufa watu wakawa wanaabudia, watu wanafanya shirki, masanamu na mfano wa hayo.
Naam. Masanamu wanaabudia makaburi.
Sasa kabla ya huu bana, hapa nyuma kidogo hapa kulikuwa na jambo gani?
Palikuwa na nini? Sahihi kabisa. Hilo ndo hawaambiwi na halitatokea wakaambiwa, kwa sababu lau kama wataambiwa ukweli wa hilo, wote wataachana na uwahabi.
Wahabi wenyewe hakuna.
Yaani uwahabi umefia hapo hapo katika mazingira kama haya, na wao wapo kwenye uwahabi kwa sababu wanapiga hela, na kwa kuwa wanapiga hela katika huo wahabi, sasa unawatoaje katika mazingira kama?
Naam. Hawezi kutoka.
Kwa hiyo zile siri ambazo zingeweza kuwasababisha watu wakaachana na uwahabi, lazima kwao wazipige vita kwa zifichwe, na wazipige vita kwa kiasi kikubwa.
Hawezi kufichwe.
Uongo ule si kweli, ukweli ulikuwa ni hivi na hivi, kumbe wenzako wanapiga hela katika mazingira kama haya.
Kuthibiti.
Wallahi hii ni hatari sana.
Naam.
Sikiliza mwamba huyu anasemaje. Mwamba anasema walil asafi, na kwa masikitiko sasa, fa inna tarikha shibhi aljazirati alarabia, hakika historia ya Jaziratul Arab ambao kwa sasa ni Saudia, historia yake wa khilala thalathat qurun, na katika karne tatu hizi ambazo zilizopita, khallat yakadu yakunu aqiman, historia yake inaelekea kuwa ni historia tasa, haizai, ndiyo maana yake.
Yote haizai
Wafarighan yakhlu min amaliyati tadwini tarikhi almunadham, lakini kadhalika na inaelekea kuwa ni historia ambayo iliyoepukana kabisa ya kutunga, ya kupanga, na tofauti kabisa na namna inavyokuwa historia huwa inakuja yenyewe kutokana na matukio na mazingira na watu na mfano wa hayo.
yenyewe.
Historia huwa inakuja yenyewe, lakini hawa walichokifanya ni kupangilia
Kuja yenyewe.
Historia.
historia katika hali za namna hiyo.
Maana yake watengeneza skripti.
Aiwa, maanake hii wanatengeneza skripti, yani pale ambapo wanapoona ya kwamba wanaweza wakachalenjiwa mahala hapo, ondoa hapa, hii usiweke, hii italeta shida hii.
Skripti Wana
Ndivyo jinsi walivyopigwa hapo, pigwa changa la macho, alafu watu wakafanya yao.
Walivyo.
Baada ya hapo wakawaacha katika giza nene kabisa, na wao wanapambana na mishipa ya shingo inawatoka wakihisi kwamba wapo kwenye haki, kumbe maskini wapo katika giza totoro limewafunika katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar. Nene kabisa. Allahu Akbar. La.
Yani hawa mawahabi hawa ni watu wa mauzauza sana. Amka ndugu yangu, yani hili ni genge la ajabu mno. Amka biidhnillah, Allah tajalia kila la kheri katika hali za namna hiyo.
Allahumma amin.
Sikiliza sasa maneno bwana mkubwa huyu anasema, na hakuna yoyote ambaye anaweza kufahamu historia iliyo sahihi illa min baadhi almasadiri shahihati walqalilati jidda wanadira, isipokuwa historia sahihi inapatikana katika vitabu vichache sana, tena vitabu hivyo ni nadra sana kupatikana kwake.
Michache
Lakini kadhalika na hata ukionekana nacho utakamatwa na utatiwa jela. Yaani ukiwa na kile kitabu cha historia sahihi ya Uwahabi na ukaonekana unacho, basi utanyang'anywa na utakwenda jela.
Ni sahihi.
Ndivyo jinsi mambo yalivyo katika mazingira kama haya. Haya, kinachoshangaza kabisa, wallati tuaddu ala asabi'i lyadi, yani vitabu hivyo ni vichache na vinahesabika kwa vidole tu kwamba viko kadha kadha kadha.
Vidole.
Bal inna aghlaba ahdathi tilka alhuquba dawanaha mustashriquna ajanib wa rahalatu alurubiyun. Sasa cha ajabu ni kwamba hata hivyo vitabu vilivyoeleza historia ya kweli ya uhalisia wa Uwahabi vimeandikwa sana na mustashriqun, watu wa mashariki huko ndio ambao walioandika sana katika hali za namna hiyo, lakini kadhalika na watu wa Ulaya, yani wale majasusi ndio ambao walioandika historia ya uhalisia wa Uwahabi katika hali za namna hiyo.
Ndio wameandika historia ya kweli Wahabi.
Wa fi dhalika sadad, na katika upande huo yaqulu almuarrikhu an-Najdiyu, anathibitisha wazi mwana wa historia wa Najidi, Wahabi mwenzao ambaye anaitwa Hamdul Jasiri. Huyu bwana mkubwa Hamdul Jasiri au Hamadul Jasiri, bwana mkubwa huyu anasema hivi: inna akthara man katabu fi tarikhi aljazirati alarabiyati fi hadha alqarni wa fi tarikhi Najdi ala wajhi alkhususi hum min alajanibi alaiha.
Naam.
Anasema hakika, angalia maneno haya yanasemwa na Wahabi mwenzao, anasema inna akthara man katabu, wengi miongoni mwa wale ambao walioandika fi tarikhi aljazirati alarabia, katika historia ya jazira ya Arabia ambayo kwa sasa ndiyo Saudia, tena fi hadha alqarni, katika karne hii, wa fi tarikhi Najdi, na katika tarikhi historia ya Najidi, ala wajhi alkhususi, walioandika katika uhalisia wa namna ilivyokuwa historia ya Kiwahabi, hum min alajanibi anha, ni wale watu ambao waliotoka katika maeneo ya mbali, mustashriqun, lakini kadhalika na wazungu ambao bila shaka ndio ilikuwa backup ya genge hili la Kiwahabi katika mazingira kama haya.
Wahabi mwenzao ya Arabu ni Saudi. Genge hili la Kiwahabi
Hawa ndio ambao walioandika historia ya kweli kabisa.
kweli.
Lakini kadhalika wale wengine ambao wamekuja kutengeneza kufanya script katika historia, hawa hawakuandika historia ya kweli.
Skripti.
Kwa nini unajua waliandika historia ya kweli? Nataka nirudi nyuma kidogo ili watu waweze kuyaona haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo kwa namna ilivyo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, unaona kwamba namna ambavyo huyu bwana mkubwa yeye anaeleza tena wanajibu hapo hapo, anaeleza namna ambavyo historia ilivyoandikwa na watu wa mashariki wa mbali kabisa ndio wameandika historia ya kweli, na wale majasusi wa Kifaransa, wa Kiingereza na wale wa Kibritish, wale namna ambavyo ilivyokuwa ni kwamba wameandika historia ya kweli.
Ya kweli.
Lakini sasa hapa katika historia ya kweli unaweza kuona kwamba namna ambavyo mawahabi hawa namna walivyotengenezewa filamu, yani historia yao ni filamu, ndaliwa filamu bwana.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Sasa hichi jambo hili halitaki kile
Na steering wa filamu hiyo ni Muhammad Abdul Wahhab,
Allahu Akbar.
na jambazi kuu katika filamu hiyo ni Muhammad Al Saudi.
Allahu Akbar. Ni watu wawili hawa wamekutana wakatengeneza script, wakatengeneza filamu yao.
Naona kazi hiyo hatari kubwa kabisa. Script aiwa
Sasa bwana, wewe utasimama Muhammad Al-Saudi yeye anasimama kwenye script ya serikali.
sahihi, jambazi kuu hilo sasa.
Huyu kidume ya bazi kuu hilo linasimama kwenye mfumo wa kisiasa.
Naam, steering wa filamu Muhammad Abdul Wahhab.
Ahmad Abdul Wahhabi huku bwana, usikanyage, mimi nachukua kodi zangu.
Sahihi, mimi nachukua dharaib, napiga hela zangu safi, wewe usiingilie, ukwambia hamna shida.
Allahu Akbar. Amkeni, amkeni ndugu zangu. Historia sasa mnakuja kupewa kitu ambacho huenda wewe Wahabi na genge lako, Wahabi anayeonekana na Wahabi asiyeonekana, wa mawahabi wote dunia nzima. Sasa leo mnapewa historia kwa ufupi, muone namna ambavyo mlivyopigwa changa la macho na mkapewa skripti kwa maana ya filamu ambayo nyinyi mkiingiza kwenye akili zenu mshasetiwa, mnakubali kama namna hali ilivyo, mnakubali, mshasetiwa, mnakubali kuseti na setup inafanya kazi.
Wanasetika yani.
Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tunataka tufahamu sana namna ambavyo wao wanavyosema kwamba wanavyodai hawa mawahabi hawa wanavyodai kwamba Abdul Wahhabi alikuja kuondosha shirki na kurudisha tauhidi.
Yallah. Sahih.
Je, huyu mwamba hii Daulatul Uthmania ilikuwaje mpaka wao wakabebeshwa hii filamu na wakubali kubeba?
Sahihi kabisa. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Ad-Dawlatul Uthmaniya Awamilu Nuhudi wa Asbabu Suqut, kilichoandikwa na mwanachuoni Ali Muhammad Ali As-Salabi, ukienda katika ukurasa namba 49 utakuta kuna darsa linaitwa Ad-Dustur alladhi sara alayhi al-Uthmaniyun, kwa maana desturi na njia ambazo walizokuwa wakipita Daulatul Uthmaniya.
Yallah. Naam.
Sikiliza njia hizo, ilikuwa hivi: kanat hayatul amiri Uthmani muassisi daulati al-Uthmaniya, yalikuwa maisha ya kiongozi wa Kiislamu wa zama hizo ambaye alikuwa anaitwa Uthman, ambaye ni muasisi wa daulati al-Uthmaniya. Maisha yake mazima yalikuwa ni nini? Jihadan, ilikuwa ni jihadi.
Jihadi.
Tunapozungumza jihadi, maana yake maisha yake mazima yeye alikuwa anatumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa da'wata fi sabilillahi.
Dini.
Lakini kadhalika na alikuwa maisha yake yote yeye ni mtu wa kuwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa tazama kwanza hapa, bwana mkubwa Uthman ambaye ni amir katika daulati al-Uthmania, ambaye ndio muasisi wa daulatul Uthmania, maisha yake yote alikuwa anaishi katika hali ya kuipigania dini ya Allah na akiwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Uthmania. Uthmania. Dini. Watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapa kuna watu wanaanza kupata picha sasa, kama ilikuwa hivi ndivyo yanayofanyika.
Naam.
Huu ushirikina uliokuja ukawa umetawala duniani, hii tauhidi ambayo ilikuwa imeondoka na haipo duniani, kweli imekuwaje hapa kwa huyu mtu ambaye analingania dini lakini tauhidi hakuna, lakini wakati huo huo anapambania dini, lakini shirki ndiyo imejazana.
Ndoka. Hakuna dini wakati tau imejazana.
Yanaingia akilini mambo haya kweli?
Hapana.
Changa la macho hilo, watu wamepigwa changa la macho pa wakati wanajifikicha hivi. Muhammad Abdul Wahhabi kapandikiza mauzauza yake, tayari limeibuka kundi linaitwa Uwahabi.
Wahabi.
Katika hali za namna hiyo, wakahisi kwamba wao ndio katika manhaji iliyo sawa sawa. Hatari kabisa. Sikiliza sasa, katika hali za namna hiyo, wakana ulamau dini yuhituna bil amiri wa yusharifuna ala takhtiti alidari wa tanfidhi shar'i fi limara.
Allahu akbar. Naam.
Lakini kadhalika na walikuwa wanavyoni wa dini wakimzunguka khalifa, yani amiri huyu Uthmania, wakimzunguka viongozi wa dini.
Uthman. Dini.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Wanamzunguka viongozi wa dini na wanasharifika kutokana na zile takhtit, kwa maana idara za aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Amewapa viongozi wa dini idara za aina mbalimbali katika hali za namna hiyo.
Wa dini. Mbali mbali.
Ushirikina unaweza kuingia mahala hapa, kuna yani tauhidi inaweza kuondoka mahala hapa.
Hapana, hawezi kukaa. Haiwezekani.
Sasa kwa nini kukawa kuna maneno kwamba alikuja kurejesha tauhidi? Kwa nini kukawa kuna maneno alikuja kupiga vita ushirikina?
Ushirikina.
Yani hawa Daulatul Uthmania wapo na wao wanalingania watu katika dini na wao wanapambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tauhidi hakuna, lakini ushirikina ndio umedhihiri.
Ndio
Yanaingia akilini mambo haya, changa la macho katika genge hili, katika mazingira kama haya.
hapana, changa hilo.
Kwa hiyo akawa ipo na wana wa vioni mara zote. Walaqad hafidha lana tarikhu wasiya Uthmani libnihi Orhan, na historia zimetuhifadhia vizuri kabisa kabisa wasia wa Uthman pindi ambapo alipokuwa akimpa mtoto wake anaitwa Orhan. Mtoto huyu wa huwa ala firashi lmauti, hali ya kuwa Uthmani alikuwa anaumwa, amelala katika kitanda ambacho kilichopelekea ndani ya kitanda hicho kupatikana kwa umauti wake katika hali ya namna hiyo.
Mauti wake
Sikiliza maneno alafu uone porojo na uongo wanaoongopewa watu ya kwamba Muhammad Abdul Wahabi alikuja kurejesha tauhidi.
watu, tauhidi
Ili neno la kuja kurejesha tauhidi ni neno ya kutazama namna gani watahalalisha damu za watu na kuwapokonya watu mali zao, ndio pekee ambacho kilichokuwa kinakusudiwa katika mazingira kama haya.
kuwa mali zao. Na hata hapa shehe, tunaweza tukawa na swali, ni aina gani ya tauhidi wao wanavodai ili kuja kurejeshwa na Muhammad Abdul Wahabi?
Naam.
Je, kama ni tauhidi ya kuja kuhalalisha Waislamu kuuawa, Waislamu kupokonywa mali zao, kwa tauhidi hii sawa sawa.
Naam. Aiwa, ndiyo tauhidi yake aliyokuja nayo, yani kuwahalalishia Waislamu kuwaita makafiri, kwa maana Waislamu kuwaita washirikina, ili apate uhalali wa kuwaua na kuwadhulumu mali zao katika mazingira kama haya.
Mfiri, Ushirikina, kuwaua, dhulumu mali,
Hicho ndio kilichokuja kufanywa na Wahabi katika hali za namna hiyo.
Wahabi,
Sikiliza sasa. Kwa maana historia imetuhifadhia vizuri kabisa wasia wa Uthmani libnihi alipokuwa akimpa oe mtoto wake. Wa kanat tilka alwasiyat fiha, na ulikuwa ndani ya wasia huo ndani yake dilalatun hadharia, ina dalili ya kutengeneza maendeleo ya Kiislamu, wa manhajia sharia, na ilikuwa ina dalili ya kuwa na manhaji za kisharia katika hali za namna hiyo.
Kristo, sheria,
Hapa inaweza kuingia shirki hapa, unaweza ukaingia ushirikina hapa, tauhidi inaweza kupotea katika hali ya namna hii.
haiwezekani, hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo ukisikia lugha hii kwa maana tauhidi ilipotea, usifikiri ni tauhidi hiyo unayojua wewe. Maana yake hapa palikuwa panatengenezwa porojo za aina mbalimbali na ni skripti maalum iliyoandikwa ili kukupumbaza wewe kiakili, ujue kama yeye alikuja katika kurejesha tauhidi. Tauhidi gani alikuja kurejesha huyu? Wakati wapo miamba hii inafanya kazi na imesimama vizuri katika dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fanya kazi kubwa
Tena Daulatul Uthmania ilikuwa inakwenda katika hali za namna hiyo. Yaqulu Uthmanu fi wasiyatihi, anasema Uthmani katika wasia wake. Sikiliza vizuri huu wasia. Anasema, anampa wasia mtoto wake na yeye anaumwa, na anamwambia baada ya mimi kuondoka hapa duniani mamlaka yatahamia kwako.
ambaye atakuja kuwa kwako.
Sasa nini uwe inatakiwa uweje katika hali za namna hii? Sikiliza maneno ya Uthman katika Daulatul Uthmania, amiri wa Daulatul Uthmania ambaye ndio muasisi wa Daulatul Uthmania.
Uthmania.
Nini amesema? Amesema hivi: ya bunai, ewe kijana wangu wewe, iyyaka an tashtaghila bi shay'in lam ya'muri bihi Allah, epuka sana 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 kushughulika na jambo ambalo hakuliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala Bwana Mtume Muhammadin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alayhi wasallam.
Je, mtu huyu panaweza pakaingia shirki hapa kweli?
Hapana, hapana,
Panaweza pakaondoka tauhidi kweli?
hapana.
Maana yake mmepigwa changa la macho, mnaodanganywa kwamba Muhammad Abdul Wahhab alikuja kurejesha tauhidi na kupiga vita ushirikina.
Muhammad Abdul Wahhab amekurejesha tauhidi.
Changa la macho hilo, na watu wameabeba hivyo hivyo katika mazingira kama haya, wameyaweka katika vichwa vyao na ndio wanatembea nayo katika manhaji sahihi.
Setup hiyo.
Manhaji sahihi, manhaji ya kishetani hiyo katika mazingira kama haya biidhnillah. Sikiliza, wa idha wajahatka fil hukmi mu'dala, na akasema ya pindi ambapo itapokuelekea wewe hukumu au kukatokea jambo la hukumu ilokuwa nzito kabisa kwako wewe, fattakhidh min mushawarati ulamai dini mauila, jambo la kwanza la msingi wewe wafanye wanavyoni wa dini ndio kimbilio lako.
Lako.
Angalia mwamba huyu anampa wasia mtoto wake, pakitokea jambo Awatafute wanavyoni ndio ambao wanajua masala ya kisharia.
Wa kwanza ya sheria
La kwanza awakimbilie hao kabla ya jambo lingine la aina yoyote.
Yoyote hapana.
Panaweza kuingia shirki hapa? Maana yake maneno yale ya kusema Muhammad Abdul Wahhab alikuja kupiga vita ushirikina, script hiyo mmepigwa changa la macho, kwa sababu Uislamu ulikuwa upo, tauhidi ilikuwa ipo, na ushirikina ulikuwa hakuna katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema ya bunai, ewe kijana wangu, ahtim man ata'aka, ya ahdhi man ata'aka, mpe hadhi, muheshimu, mjali yoyote yule ambaye aliyokutii bil i'zazi, kwa kumtukuza. Wa an'imu ala aljunud, na uwape neema pia wanajeshi. Wala yaghurrannaka shaitanu bijundika, na wala asije akakudanganya shetani kwa kujiona una nguvu kwa kuwa unao wanajeshi. Wa bimalika, na hata mali zako. Wa iyaka an tabtaida an ahli sharia, epukana sana ewe kijana wangu kukaa mbali na watu wa dini wanaoijua sharia.
Sheria
Usikae mbali na wanasharia wa dini. Panaweza pakaingia shirki hapo, panaweza pakapotea tauhidi hapo.
hapana. Tauhidi hapana.
Mmepigwa changa la macho mnapoambiwa kwamba Muhammad Abdul Wahhabi alikuja kurejesha tauhidi na kuja kupiga vita ushirikina.
Alikuja kurejesha tauhidi.
Changa la macho hilo, zindukeni, amkeni katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno haya, ya bunai, wasia huo wa Uthmanu kwa mtoto wake au Rukhan. Anasema ya bunai, e kijana wangu, innaka ta'lamu anna ghayatana hiya irdau llahi rabbil alamin. Akasema kijana wangu, hakika wewe unatambua fika na unatambua wazi kabisa ya kwamba jitihada zetu na mbio zetu zote tunazikimbilia ni kwa ajili gani? Hiya irdaullah, ni kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote.
Wote
Yani tunayoyafanya tuyafanye kwa ajili ya radhi za nani?
ya Allah subhanahu wa ta'ala,
Kuna ushirikina unaweza kuingia hapo, kuna tauhidi inaweza kupotea mahala hapo.
hawezi kuingia hapana.
Mmepigwa changa la macho mnapodanganywa kwamba Muhammad Abdul Wahhab ndiyo alokuja kurudisha tauhidi na kuja kupiga vita ushirikina. Nyinyi cheni ya maneno kabisa katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa anna aljihada yaummu nura dinina kal afaqi fatahaddath mardati llahi jalla jalaluhu. Na akasema na ufahamu ya kwamba jihadi ya nafsi, kuipiga vita nafsi yako wewe mwenyewe, simdhulumu mtu, usimdhuru mtu, usimuue mtu, usimfanyie matendo mabaya mtu wa aina yoyote. Hiyo ndio jihadi ya kuipiga vita nafsi yako, ni nuru katika dini yetu, na hii itaenea kama unavyoona wingu linavyotanda huko mbinguni.
Tanda
Ukiwa hivyo mambo yatakwenda sawa sawa. Hapa panaweza pakaingia ushirikina, panaweza pakapotea tauhidi hapa.
au ingie ushirikina, haipotei ushirikina.
Mmepigwa changa la macho nyinyi mnaodanganywa kwa historia za skripti, kwa maana mlotengenezewa filamu ya kwamba Muhammad Abdul Wahhabi yeye ndo alikuja kuondosha ushirikina na alikuja kurejesha tauhidi.
Filamu ushirikina, kuisha tauhidi.
Changa la macho hilo katika mazingira kama haya.
Naam.
Namalizia wasia wa mwisho, maana zipo wasia karibu kadha. Akasema ya bunayya, ewe ndugu yangu, ewe mtoto wangu, lasna min haulai alladhina yuqimuna alhuruba lishahwati hukmin au saitara. Akasema sisi si katika wale ambao wanaoanzisha vita, lengo la kuanzisha vita lishahwati hukmin, kwa ajili ya kutamani madaraka, kama tunavyoona namna palivyotamaniwa madaraka baina ya kina Muhammad wangapi?
Vita Wawili, Abdul na Muhammad As-Saud.
Muhammad Abdul Wahhab na Muhammad Al-Saud, panatamaniwa madaraka.
Madaraka
Muhammad bwana mkubwa Uthmanu katika Daulatul Uthmania, Amiri Uthmani yeye anampa wasia mtoto wake, anasema sisi si katika wale ambao wanaanzisha vita kwa ajili ya kutaka madaraka au saitarati afrad, au kwa ajili ya kuteka baadhi ya miji.
kwa ajili ya madaraka.
Sisi si katika watu wa namna hiyo, sisi sio kabisa katika watu wa namna hiyo. Fanahnu bilislami nahya, Sisi katika Uislamu ndio ambao unatufanya tuendelee kuwa hai, walilislami namut, na tufe tukiwa Waislamu.
Uislamu.
Unaona maneno haya? Je, panaweza pakawa na ushirikina hapa ambapo bila shaka Uislamu ndo tunaishi nao na tutakufa katika Uislamu?
Hapana. Katika Uislamu.
Maneno ya Amiri Uthman anamwambia mtoto wake katika hali ya namna hii, pataingia ushirikina hapa?
Haiwezekani.
Pataondoka tauhidi hapa?
Hapana.
Kwa hiyo ukisikia Muhammad Abdul Wahabi alikuja kupiga vita ushirikina na ukasikia Muhammad Abdul Wahabi alikuja kurejesha tauhidi, maana yake mmepigwa changa la macho. Muhammad Abdul Wahabi alichokifanya ni kuja kuwapa, yani kudai ya kwamba Waislamu ndio washirikina, ni kuja kudai ya kwamba Waislamu ni makafiri, ili awaue Waislamu katika hali za namna hiyo. Na tumeona kaua watu wengi sana na wamepora mali zao nyingi sana.
Na kuwapora mali zao nyingi sana.
Katika kipindi chetu kijacho tutakuja kuona vipi ambavyo alikuwa akiwakufurisha Waislamu akawaita washirikina, na vipi ambavyo alivyokuwa akiwaua Waislamu, na tutakuja kuona namna gani alivyokuwa akinyang'anya mali za Waislamu.
Mali za Waislamu.
Kwa hiyo unaposikia kwamba kaja kurejesha tauhidi, ilikuwa wapi hiyo tauhidi mpaka imekuja kurejeshwa? Kaja kuondosha ushirikina. Ushirikina gani alokuja kuondosha? Wakati kuna Daulatul Uthmania wamesimama imara katika dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tena sasa cha ajabu sasa hawa mawahabi yani hata wajiulizi kwamba Dola Uthmania tunaona ambavyo inavyoishi katika misingi ya dini ya dini ya Kiislamu, lakini pia wao huyu Abdul Wahabi na Abdul Muhammad Al-Saudi wao wanafanya jitihada ya kuipiga vita kuidondosha dola ya Uthmania.
Naam. Sahih. Tayib. Muhammad al-Saudi. Daulatul Uthmania, sahihi kabisa.
Sasa hivi hatuna akili, hata akili ya kawaida hajiulizi tu kwamba Abdul Wahabi yeye kanapiga vita dola ya Uthmania ili idondoke iporomoke, ili yeye akamate hatamu.
Sahih.
Lengo la kukamata hatamu ni kutengeneza ule mfumo wake madaraka.
Sahih.
Jambo la kwanza madaraka, jambo la pili atafute namna ambavyo anaweza kuhalalisha Uislamu na Waislamu waweze kudondoka, ili yeye aweze kutawala, aingize mipango yake, taratibu zake katika wale watu ambao yuko nao. Sasa hali ambayo ni hatari sana, na ndio maana nasema Sheikh, hao watu wazinduke.
Naam. Ni hatari sana al-akhi. Watu waamke. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwangaza wa kipindi chetu hiki, watu wengi sasa wanazinduka.
Yalla. Wanazinduka.
Wanazinduka na watu wengi sasa wanafuatilia vizuri zile historia. Mwisho wa siku mtu anasema kweli hapa kanyaboya hii. Kwa hiyo mtu anaamua anaachana na hilo genge la Kiwahabi.
Tulipigwa hapa.
Alhamdulillah, kazi tunaifanya si ndogo, ni kazi kubwa. Jamii sasa inapata kufahamu genge hili la mawahabi wanaoonekana na hata wale mawahabi wasioonekana, wote kullu wahid, njia ndio hiyo hiyo moja katika mazingira kama haya inshallah.
Wasioonekana. Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Unaweza kuona sasa namna historia hawa mawahabi walivyopigwa chenga, wamepigwa chenga ya mwili, wamejikuta wao wanakwenda kushoto, na namna ambavyo alivyofanya Abdul Wahabi yeye anakwenda katika taratibu zake zingine. Hivyo basi historia iliyotakiwa wao waishi nayo, wamepigwa changa la macho, wamepewa historia ya filamu. Maana ilikaa kaandaliwa filamu, kila mmoja acheze kwa script yake. Ndicho kilichofanyika leo hii. Sasa mawahabi wote duniani wamebebeshwa filamu katika vichwa vyao. Hivyo sasa ukimpelekea historia ya kweli atakwambia hiyo uongo, haipo, haikuthibiti. Ndio maneno yao makubwa ambayo yanatumika sana na genge hili la kiwahabi, dini hili la kiwahabi, lakini pia chama hili la kisiasa la kiwahabi ambalo sasa inafika mahala linafanya katika hali ambazo zinatenganisha jamii, sambaratisha jamii, maelewano yanakosekana, ni kwa sababu ya kuwa historia yao ya kweli tayari imepotezwa. Maanake hakuna wahabi ambaye anajua historia yake ya kweli hata mmoja duniani kote, hayupo anajua kabisa. Watu ambao wanaojua ni wale ambao wanaokaa tuliza akili zao, wanafuatilia taratibu na zinavyokwenda, na kisha sasa wanabaini.
Na shekhe, yaani ukisha kujua ile uhalisia kabisa wa historia ya Uwahabi, wallahi huwezi kuwa Wahabi. Siku hiyo hiyo unaachana na Uwahabi kabisa.
Na ndio maana pia
Na ndio maana wanafichwa sana ile historia, kwa sababu ukishaibaini kweli ile historia ya usahihi kabisa wa Uwahabi, huwezi kuwa Wahabi hata iweje.
Huwezi kuwa Wahabi. Hapo hapo utaamua kuachana na Wahabi wenyewe.
Wahabi wenyewe. Naam, ndugu yangu, unatakiwa uzinduke sasa, tazama na fuatilia sasa, iache akili yako huru ili uweze kunufaika na darsa hizi ambazo tunazozungumza, hasa historia ambayo hii unayopewa. Historia kweli ni hii, Abdul Wahabi hakuja kurejesha tauhid tunayojua sisi, isipokuwa Abdul Wahabi kaja kutengeneza tauhidi yake binafsi, na tauhidi yenyewe imelenga malengo makubwa takriban makubwa mawili au matatu. Moja ni kuhalalisha Waislamu kuwa wao watakuwa ni washirikina kwa lengo kubwa la kutaka kuwaua, lakini pia na kupokonya mali za hawa Waislamu. Lakini jambo lingine ni kuweza kupokonya madaraka ili aweze kuwa yeye ndio anayeongoza, taratibu zake ziweze kupenya ili mambo yake yaweze kupenya katika vichwa vya watu. Zindukeni, amkeni. Nikwambie tu usibanduke, kipindi kinachokuja jirani tu hapa ni Wahabi Mitandaoni. Usibanduke, kinakuja sasa, baki hapa hapa kwa dakika chache zijazo. Naam, ndugu mtazamaji, kama namna ambavyo tunavyokwenda, tutakwenda mtazama mwamba huyu katika kipindi chetu kinachokwenda na anwani ya Wahabi Mitandaoni. Kama namna unavyoona mwamba huyu, yeye aliona hakuna sababu za kuendelea na chama na genge hili la kiwahabi, na sasa kaamua kuachana nao Wahabi na yuko zakarudi rasmi katika Uislamu, na anaona raha namna ambavyo alivyoweza Allah kumuondoa katika genge hili la kiwahabi, na sasa yupo huru, anapata madini ambayo kule kwenye Wahabi hayapatikani mpaka dunia inatanduka. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunaweza kuona namna ambavyo mwamba huyu namna alivyoweza kufuatilia Uwahabi, na baada ya kubaini tu akaona bora auchane nao Uwahabi kwa namna ambavyo ulivyo.
Yallah, sahih. Naam, naam,
Tunataka kufahamu sasa ni zipi sababu za msingi ambazo sasa zilimpelekea yeye mwamba huyu akaachana na huu Uwahabi au usalafi uchwara.
naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huyu mwamba ni kama jinsi ambavyo alivyotueleza yeye mwenyewe.
Yallah. Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo aliyoyabaini katika usalafi uchwara, mmojawapo ni kila mmoja katika genge la usalafi uchwara ni mujitahid. Kila mmoja ni mujitahid, na kila mmoja ni mufti, na kila mmoja yeye ndo mwanasheria, na kila mmoja anajua kuliko mwingine.
Ye ni mujtahidi. Mwingine.
Hili jambo huyu mwamba alilibaini. Baada ya kulibaini jambo hilo akaona kama yani uchwara wenyewe ndio huu, akasema hakuna haja katika hali namna hiyo.
Na mambo yenyewe ndo haya.
Hebu msikilize hapa namna alivyosema katika hali ifuatayo.
وهل اجتهاد المعاصر أولى من اجتهاد الأئمة المتبوعين المتفق على جلالتهم وإمامتهم؟
Tayib, anasema wa hal ijtihadu almuasiri aula min ijtihadi a'immati almatbu'ina almuttafaq ala jalalatihim wa imamatihim.
Naam.
Anasema hivi jitihada ambazo anazozifanya hawa masalafi uchwara ni bora kuliko zile jitihada ambazo zilizofanywa na wanavyoni wakubwa wakubwa, tena waliofatwa na kadhalika, kuna itifaki ya utukufu wao na uimamu wao. Kwa maana anakusudia, je, tuwafate hawa masalafi uchwara au tumfate Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbali, Imamu Maliki pamoja na Imamu Abu Hanifa?
Uchwara. Ibn Hanbali.
Je, ni nani wa kufatwa zaidi? Tuwafate hawa uchwara wanaopiga makelele mitaani huku au tuwafate wale wanavyoni aima katika hali za namna hiyo? Ndio maneno ameyasema mwamba huyu, wallahi. Alafu akaapa akasema, msikiliza maneno
والله إنه لمن السفه، حقيقة إنه لمن السفه.
Tayib.
Tayib, anasema wallahi innahu lamina safahi, ninamuapa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaacha wale maimamu wanne alafu kuwafata hawa uchwara ni katika upumbavu uliochakaa. Maneno ya mwamba haya, mimi natafsiri tu, lakini akasema haqiqatan innahu lamina safahi, tena hakika kabisa na ni upumbavu na upuuzi wa hali ya juu umwache Imamu Shafi. Tena akasema katika anatruka Shafiia Wa Malik wa Aba Hanifa wa Ahmad radiyallahu anhum jamia.
Mm. Mm. Mm.
Yani tumwache Imam Shafi'i, tumwache Imam Maliki, tumwache Imam Ahmad ibn Hanbal, tumwache Imam Abi Hanifa, radhi za Allah ziwafikie.
Shafi. Mm. Malik, naam. Ahmad ibn Hanbal, naam. Abu Hanifa. Naam.
Thumma natamassak wa nataallaq bimuasiri kiyadai annahu ala alkitabi wa sunna, kisha tuje tushikamane na yule ambaye ni salafi uchwara au wahabi, ambaye bila shaka anayedai ya kwamba yupo katika kitabu na sunna.
Mm. Mm. Sunna.
أن نترك الشافعي ومالك وأبو حنيفة وأحمد رضي الله عن الجميع، ثم نتمسك ونتعلق بمعاصر يدعي أنه على الكتاب والسنة؟ ألم يكن الشافعي على الكتاب والسنة؟ أليس في ذلك كفاية؟
Hapa yaeleweke maneno yadai, anayedai.
Mm. Dai. Mm.
Ukisikia mtu anadai, maana yake sio kabisa katika watu hao, bali anadai tu kwa maneno yake, anajifanya yeye yalla, wakati yeye sio kabisa.
Si katika wale. Mm. Anajifananisha yumo naye katika hilo. Hayumo.
Yeye hayumo, lakini anajifanya eti yumo.
Na yumo.
Jamaa akatazama mwamba huyu akalivyoona genge hili kwa kujifanya wamo wakati hawamo, akaamua kuachana nao.
Eh. Wamo wakati hawamo.
Na ndio akili sawasawa.
Naam.
Akili sawasawa ni kuiacha huru akili yako, so unamezeshwa tu, qala ibnu fulani, yeye ibnu fulani ndo nani?
Huru. Mm. Mm.
Si mtu tu kama walivyo watu wengine.
Kama wewe. Hata ukiamua
Hata wewe ukiamua utakuwa hivyo hivyo alivyo yeye katika hali za namna hiyo.
mm.
Sasa akasema kisha tumuache, tuwaache maimamu hawa, alafu tuambatane na hawa wahuni wa kisalafi uchwara hawa wanaodai ya kwamba wapo katika Qur'an, katika kitabu na sunna.
Mm. Mm. Na sunna. Mm.
Alam yakuni Shafi'i ala alkitabi wa sunna? Hivi kwa akili yako unafikiri Imam Shafi hakuwa katika ahlu sunnah wal jamaa?
Sunna jamaa, naam.
Hakuwa katika kitabu na sunna Imam Shafi?
Na sunna alikuwepo,
Alaysa fi dhalika kifaya? Kama alikuwepo Imam Shafi katika kitabu na sunna, hatoshi yeye mpaka hawa wahuni wa kiwahabi wanaopiga makelele mitaani.
anatosha.
Kwa hiyo bana akatazama kama Imamu Shafi ni katika ahli sunnah wal jamaa, sasa niwafate hawa uchwara wa nini?
Sunna, naam. Wa nini?
Mwamba akaona hakuna haja, akaachana nao katika hali ya namna hiyo. Akasema lidha ikhwani, kwa hali hiyo ndugu yangu, taraktuhum, mimi nimeamua kuachana nao bilfiqhi, kwa sababu pia katika madhhabi ya fiqhia ni watupu kabisa mawahabi katika hali za namna hiyo.
Mm. Hamna kitu. Mm.
Hebu msikilize namna alivyosema huyu mwamba, wasia wake namna anavyoeleza.
Mm.
إذن إخواني، مدرسة السلفية المعاصرة فارقت الأمة في الفقه، وفارقتهم بالعقيدة، وفارقتهم بالسلوك. هذه دعائم وأركان الأمة الإسلامية: الفقه والعقيدة والسلوك، الإسلام والإيمان والإحسان. فارقتهم في هذا كله، لذلك فارقناهم.
Tayib, anasema ikhwani, idhan ikhwani madrasatu salafiyati almuassara. Anasema hivyo, enyi ndugu zangu, tambueni hakika chuo hiki cha masalafi uchwara faraqatil umma, wamewafarikisha watu, wametenganisha tenganisha watu, vuruga vuruga watu katika hali za namna hiyo, fil fiqhi, hasa katika madhhabi ya fiqhia.
Mm. Mm. Mm.
Katika fiqhi wamewavuruga vuruga watu sana katika mazingira kama haya.
Mm. Watu sana.
Lakini kadhalika wafarakati bil aqida, na wamewafarikisha, wamewavuruga vuruga watu katika aqida, vuruga vuruga watu katika hali za namna hiyo.
Mm. Aqida.
Wafarakatuhum bisuluk, na wamewavuruga watu katika silka, yani silka ambazo bila shaka ni masala ya ihsani na nini, kufanyiana wema na nini, vuruga vuruga watu katika mazingira kama haya.
Mm. Allahu Akbar. Mm. Wema vuruga. Nimekuwa leo haifai, haikuthibiti.
Imekuwa kila jambo alifai alimo hilo hivi kwa fikra zao tu, sio kwamba hayo ndo wanayoyasema ndio Mungu anayataka.
Mm. Mm. Mm.
Ni ya kwao wao katika mazingira kama haya.
Tena kwa fikra zenyewe nyepesi.
Fikra mbovu kweli kweli ambazo hatujawahi kuziona katika mazingira kama haya.
Naam.
Tena mwamba wakatazama katika hali ya namna hiyo, tena akasema hadhihi daaim wal arkan al-ummati al-islamiyya al-fiqh wal-aqidatu was-suluk al-islam wal-iman wal-ihsan Faraqatum fi hadha kullu lidhalika faraqnahum, wamewavuruga vuruga Waislamu katika mambo yote haya. Yani katika Uislamu wamewavuruga, katika aqida wamewavuruga, katika imani wamewavuruga, katika silka wamewavuruga, katika ihsani wamewavuruga vuruga Waislamu katika hali ya namna hiyo.
Wamevuruga akida, wamewavuruga. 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 Wamewavuruga kabisa. Genge hili.
Kwa hali hiyo, huyu bana alipoona matatizo mazito yanaanzia katika genge hili la Uwahabi, anasema lidhalika faraqnahum, kwa hali hiyo na sisi tumeamua kutoka katika huo usalafi uchwara katika hali za namna hiyo.
Usalafi uchwara.
Mwamba huyu ambaye ni salafi mstaafu huyu kaondoka na huo usalafi wahabi katika mazingira kama haya.
Salafi wenyewe.
Kisha baadaye msikilize namna alivyoomba dua.
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينجي كل إنسان من هذه الطائفة ومن هذه الفرقة، ومن أراد الهداية يهديه الله، يهديه الله، ومن بحث عن الحقيقة هداه الله، ومن دعا الله بصدق وإلحاح أن يريه الحق سيرى الحق. ونسأل الله أن يجمعنا وأئمة الهدى في أعلى عليين إخوانا على سرور متقابلين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tayeb.
Ya salam.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema nasalullah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah an yunjia kulla al-insan min hadhihi at-taifa, amuokoe kila mwanadamu kutokana na genge hili, wa min hadhihi alfirqa, na kutokana na kikundi hiki kinachowalingania watu na kuwapeleka motoni.
Naam. Moto, naam.
Tena ubana, nimeona klipu yake moja anasema katika watu wasio na akili duniani hakuna kama mawahabi kabisa.
Mawahabi hao.
Yes, alikuwa umo katika uwahabi. Anasema katika watu wasio na akili hata moja hakuna kama mawahabi, kwa sababu hawatafakari, yani jinsi walivyotengenezwa hawatafakari tena, tafakuri kwao hakuna, imefikwa tena mwisho kabisa.
Mawahabi zimefika mwisho.
Miongoni mwa kanuni za kuwafunga watu akili wanasema al-aqlu shaytanun, al-aqlu shaytanun, al-aqlu shaytanun. Wanasema akili ni nini?
Ni shetani.
Ni shetani. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, fala tatba'i al-aqla illa an-naqla, basi katika hali ya namna hiyo usije ukafata akili ila fata nakla, nukuu.
Kutaki. Akili. No. Nukuu.
Kifata nukuu ndo sawa.
Sasa nukuu ndo nini hapo?
Sasa hiyo nukuu bila akili inakuwaje nukuu? Unaona? Ndio maana huyu bwana mkubwa akasema sijaona watu wajinga duniani kama mawahabi. Kwa sababu gani? Anakuambia usitumie akili, wakati akili ndio inatakiwa ipambanue mambo yawe katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Tena hapo shekhe, kuna watu wasiokuwa na akili, lakini kuna mtu nani hawa mawahabi ama masalafi uchwara hawa, yani hawana akili na upumbavu umejikita katika vichwa. Sababu bora wewe una akili tu.
Upepo mtupu mzee, katika vichwa kumejaa hawaan, tena alkariha, sio hawaan nakia. Bora takuwa kuna alhawau naqi wafadhali, hewa safi ingekuwa vizuri, lakini kuna carbon tu.
Lakini
Bora takuwa na oksijeni afadhali.
Allahu akbar. Kwa hiyo oksijeni imetawala, yaani carbon imetawala.
Carbon imetawala. Kuna nini sasa?
Hamna kitu.
Lazima uwe na vacuum tu katika hali hiyo. Matatizo mazito sana.
Hawa watu wana hatari sana.
Sasa katika hali ya namna hiyo anasema waman arada alhidayah, na yoyote yule ambaye anataka Mwenyezi Mungu amuongoze, yahdihi la, Allah atamuongoza. Waman bahatha anil haqiqa hadahu Allah, na yoyote yule ambaye atakayekuwa anatafuta ukweli, Mwenyezi Mungu atamuongoza katika kujua ule ukweli katika hali za namna hiyo.
Naongoza. Ukweli.
Yani maana yake kama wewe unataka ujue ukweli wa genge la kiwahabi, acha akili yako huru, wallahi utabaini makubwa sana katika hali ya namna hiyo.
Huru.
Lakini akasema waman daa Allaha bisidqin wa ilhahin, na yote yule ambaye atakayemuomba Allah kwa ukweli na kumuhimiza, an yuriyahu alhaqa, ili Allah muonyeshe haki, sayara alhaqa, basi bila shaka ataiona haki katika hali za namna hiyo.
Utaiona haki. Tayib.
Je, wewe unataka kuiona haki katika genge la kiwahabi? Acha akili huru, usiwe ni mtu wa yale maneno amesema fulani, amesema fulani, amesema fulani, alafu ndio elimu yenyewe unaona, na ndio unaona kama hakuna mwingine yoyote ila huyu tu, na ndio wahai wenyewe.
Huru. Qala fulani, qala fulani. Na ndo wahai wenyewe huo.
Hawa watu wako hivyo, yani anakuambia yeye yupo katika kitabu na sunna, lakini cha ajabu anakuletea maneno qala ibnu fulani.
Maneno ya alafu sasa
Sasa wewe ibnu fulani ni sunna gani hiyo?
ni sunna gani?
Alafu sasa
Kitabu na sunna, si qala Allah qala Rasul.
Shekhe, mimi hapo nina kitu nataka niongeze kidogo, na sio kuongeza lakini pia kuongeza, lakini pia nataka watu labda wazinduke tena.
Vipi hawa? Naam,
Kwa sababu gani?
sahih
Tuna mara nyingi sana nikiwasikia hawa mawahabi hawa wanaonekana na wasionekana na genge lao lote duniani kwa ujumla, utasikia kwamba anasema maneno ya ibni fulani, alafu ananasibisha na aya, anasema maneno kwanza ya ibni fulani, alafu aya ndio inafata kutilia nguvu maneno ya ibni fulani.
sahih, naam. Fulani, alafu inakuja kutilia nguvu maneno ya maana yake.
Hii inakuwaje?
Hii inakuwa ni katika mambo ya kipuuzi na ni mambo hatari sana. Yaani Qur'ani ndiyo ifate maneno ya mtu fulani, sio mtu fulani aifate Qur'ani jinsi inavyotaka.
Ibni fulani Aifate Qur'ani.
Ndivyo alivyo mawahabi dunia nzima. Yaani mawahabi dunia nzima maneno yao yafatwe na Qur'ani, sio Qur'ani ifate, yani wao wafate Qur'ani, hapana, bali kadhalika ni Qur'ani ifate maneno yao wao, sio wao wafate Qur'ani jinsi inavyosema katika mazingira kama haya.
Sio wao wafuate Qur'ani. Wafuate
Ndio utasikia kala ibnu fulani anasema maneno ya ibnu fulani, hata Mwenyezi Mungu amesema qala Allahu Ta'ala. Sasa baina ya ibnu fulani na qala Allahu Ta'ala, man huwa akbar minkuma?
fulani na qala Allahu Ta'ala.
Je, ni nani mkubwa katika nyinyi watu wawili?
Watu wana shida sana.
Hatari sana hawa watu hawa. Yaani ukiacha akili huru ndio utabaini mauzauza mengi.
Maozo.
Lakini kama ukuacha akili yako huru, wallahi utaona watu tunayosema, unaona kama unaonewa hivi, kama hatutendewi haki hivi, na acha akili huru wallahi tena utakuja kusema zaidi ya haya tunayosema sisi ukiacha akili huru
Kwa sababu wewe utakuwa umeshaonja ladha ya huo.
kabisa, utakuwa ushayaona katika hali za namna hiyo. Ndio maana akaomba dua akasema, anayetaka haki Mwenyezi Mungu atamwonyesha. Wa nasalullah an yajma'ana wa aimmatal huda fi a'la illiyin. Na mwisho akasema, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye sisi pamoja na viongozi wetu katika pepo yenye daraja ya hali ya juu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Huyu bwana ameacha usalafi au uwahabi huu na kisha akaachana na uwahabi kwa sababu ya hizi asbabu. Ni mwamba huyu, ni mwanachuoni mkubwa, Allah amjalie kila la kheri. Licha ya huyu yupo pia mwingine, tumuone kwanza kidogo, ila huyu hatutamtafsiri.
Mwamba huo.
Huyu kijana ye kaacha uwahabi, na uwahabi ameuacha kwa sababu ya kuna mtu mmoja kamtukana Al-Imamu Nawawi, kamtukana Ibnu Hajari Al-Asqalani, kawaita hawa ni watu wa motoni, ni makafiri katika uwahabi huo. Lakini kamtukana Abu Hamid Muhammadul Ghazal, lakini kadhalika kawatukana wanavyoni wakubwa wakubwa.
Na Al-Imam Al-Ghazali wanatukana.
Aiwa, anawatukana. Sasa kijana huyo alipotazama akasema, mimi nilikuwa napambania sana uwahabi, lakini huku tulikofikia kwa kuwatani hawa wana wavioni, nimeamini kweli ni genge ambalo halina adabu, halina heshima, halina nidhamu.
Hapana.
Mimi naachana na uwahabi. Kijana ukaachana na uwahabi. Kwa hiyo inshallah na wewe una fursa ya kuachana na uwahabi inshallah biidhnillah subhanahu wa tutakuja kubainisha maneno yake katika vipindi vijavyo inshallah biidhnillahil karim.
Wahabi. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Uwahabi Mitandao. Nadhani sasa umesikiza mwamba huyu alivyoeleza kwa ufasaha namna ambavyo Uwahabi alivyoachana nao kutokana na mazingira na utaratibu unaokwenda katika dini hili la Kiwahabi, ambayo wengi katika miongoni mwa mawahabi akili zao zimefungwa fungwa kwa namna ambavyo walivyosetiwa na Uwahabi. Lakini kitu kibaya zaidi katika Uwahabi ni vile namna ambavyo wao walivyo hawana nidhamu, yani kuharibu haribu akida ya mtu, kuharibu imani ya mtu, kuharibu ile hata ule utaratibu wa mtu aliokuta. Swala la kawaida sana. Sasa mwamba akachungulia kaona genge hili haliwezekani kukubaliana nalo, hivyo ni kuachana nalo na kurudi katika dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo nawe pia nayo nafasi ya kuzindua, acha akili yako huru, uzinduke ili nawe wachana na chama hili, dini hili la Kiwahabi, ili uweze kupata, uweze kuingia katika dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kheri uweze kuzipata biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kubaki nasi katika kipindi hichi ambacho kinakwenda kwa anwani ya Uwahabi Mtandaoni. Tutakwenda kutazama mwamba huyu ambaye tumemuona hapa, naye pia ana maneno makubwa makubwa ambayo ameyazungumza. Hivyo ili kuyajua haya, nawe uache akili yako huru ili uone huyu mwamba ni mwamba kweli. Akizungumza mwamba, maana yake ujue anayo Anayoyajua makubwa makubwa yaliyopo ndani, yaliyofichwa ndani ya Uwahabi au Usalafi uchwara. Hivyo nawe utapata fursa ya kuwa katika miongoni mwa watu ambao ni bora kabisa. Usikubali kubandwa katika kipindi chako hichi cha Uwahabi Mtandaoni, kwa kuwa ni kipindi bora, kina ladha, lakini pia kinapendeza, kinavutia. Utajua mengi kupitia kipindi hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.